So kuna kuwaga kuna surprise ya wageni kwenye ili show hili, unajua eh?
Yeah. Na tunaweza tukawaita ni wageni wenyeji, wanafamilia kabisa wa hesabu za kutwa.
Ndio. Familia hii hapa balaa tupo dakika 21 sasa hivi mara baada tu ya saa 11 kamili za jioni, na kama tulivyosema tumeingia kwenye saa ya pili na ni saa ambayo utajua vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuweza kuvijua kama we Mtanzania ambaye kwanza unapenda mambo ya waterfalls, unapenda mambo ya utalii, unapenda mambo ya kutoka, unapenda mambo ya kurefresh, unajua eh?
Ehe, ndio.
Unapenda mambo ya kuchoma choma nyama kidogo, kubadilisha mazingira, hali ya hewa na vitu kama hivyo pia.
Yeah. Mm.
So tuko na wenzetu hapa, ndugu zetu wanafamilia kabisa, kama alivyokuambia Hunja hapo kutoka Mpanga Kipengere pale.
Yeah. Kabisa.
Wao wana kipengere wamekuja nacho leo kutoka pale Mpanga Kipengere, au vipi eh? Hey. So wako ndugu zetu kabisa hapa wanafamilia, karibuni sana jamani.
Ehe.
Asante.
Asante sana.
Kwanza mwajisikiaje na hali bwana?
Ndio na
Vizuri sana.
Bwana, sisi tunajisikia burudani sana kuwepo na wanafamilia wenzetu.
Ehe, na kabisa kabisa.
ndio
Kuna mambo mengi ambayo tayari yamekwisha fanyika. Naamini kwa wale wasikilizaji ambao wao wamekuwa wakitufuatilia bega kwa bega wanafahamu bana namna ambavyo tumeenda kule Mpanga Kipengere kwenye nyakati tofauti tofauti, tumeenda kuenjoy kule, si ndio bana?
Ndio.
Wote wenye mastress yameenda kuisha kule. Sasa mwezi huu kuna jambo eh? Ni mwezi huu, mwezi ujao?
ndio, amini mwezi ujao bana, sio mwezi huu, ndio.
Mwezi ujao, mwezi wa sita pale kuna jambo kubwa ambalo pia wanafamilia, kama ulivyo utaratibu wetu, lazima tuandamane pamoja, twende eneo la kula raha.
Ndio. Na kwa wale ambao tumekwisha kuongozana nao kwenda kule bana, watakuwa wanafahamu kile kitu ambacho sisi tunakizungumza hapa, si ndio eh? Watu wameenda kule wamekula raha bana.
Hatari kweli kweli bana.
Watu wamekula burudani bana.
Mm.
Bana, watu wameenjoy kule bana. Kwa hiyo tunaposikia Mpanga Kipengere wametutembelea hapa, huwa najua kwenye masikio yako, kwenye akili yako, kwenye ubongo wako utakuwa unawaza burudani tu, na ndio hii ambao wametuletea leo hapa burudani. Sasa ni ipi? Wako maafisa wawili hapa, wao watatuambia burudani gani ambayo wao wametuletea leo. Karibuni sana, jitambulishe, unaitwa nani na nini hasa ambacho mnataka kuzungumza na umma wa Watanzania ambao unawasikiliza jioni ya leo bana.
Asante sana.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Upendo Kimaro, ni afisa utalii msaidizi hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Okay. Ndio.
Okay.
Mimi kwa majina naitwa Separatus Laurent, ni mwongoza watalii hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Okay.
Mm.
Karibuni sana bana. Sasa tunataka kujua nini hasa mmekuja nacho.
Asante. Sisi leo bwana, hifadhi ya Mpanga Kipengere tumekuja hapa kuwaletea jambo la mwezi wa sita, tarehe 16 mwezi wa sita,
Okay.
Mhm.
ambayo tutakuwa na siku ya maporomoko ya maji duniani au World Waterfalls Day.
Hatari. Ehe.
Okay. Yaani hii itakuwa ni kwa ajili ya Mpanga Kipengere tu mmeandaa hiyo, au hii ni duniani kote ndo tarehe 16 ndo siku yake hiyo?
Dunia nzima tarehe 16 mwezi wa sita ndio huwa inaadhimishwa siku ya maporomoko ya maji duniani.
Okay.
Okay.
Ila kwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, zoezi hili litaadhimishwa ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere kutokana na upekee uliopo ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Mhm.
Okay.
Aha.
Na swala hili litafanyika ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere kwa sababu hifadhi ya Mpanga Kipengere ndio hifadhi pekee yenye maporomoko mengi ya maji ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Okay. Ah, hiyo kubwa sana hiyo.
Okay. Na ni kubwa. Nimesikia amegusia hapo kuna neno kipekee.
Eh.
Yaani kwamba kuna upekee fulani ambao ndio.
Yaani unasikia bwana Kibona, yaani usichukulie poa. Tanzania wamearrange, wameona hili jambo kitaifa lifanyikie pale Mpanga Kipengere.
Ndio. Kipengere bana.
Maana yake ni kwamba kuna upekee kwenye hilo eneo la maporomoko.
Ndio.
Sasa hebu tufahamu wakati tunaelekea sasa kwenye maadhimisho hayo ya maporomoko duniani, kutakuwa kumecontain vitu gani, au sisi bwana ambao tutakuja siku hiyo kwa ajili ya kurefresh, kwa ajili ya kurelax, mmeandaandaa vitu gani hasa?
Sisi kama Mpanga Kipengere siku hiyo tumeandaa mambo mazuri sana.
Mhm.
Cha kwanza tuna usiku wa kusini.
Usiku wa kusini. Ehe, tuanzie hapo. Usiku wa kusini unamaanisha nini hapo?
Usiku wa kusini ni kwamba siku ya maporomoko ni siku ya maporomoko duniani, ambapo kwa ufupi Mpanga Kipengere si tupo kusini mwa nchi ya Tanzania.
Ehe. Okay.
Na hifadhi ya Mpanga Kipengere ndo hifadhi pekee ambayo imetunzwa na kulindwa kwa umaridadi mkubwa sana. Na ndio maana sisi tuna maporomoko mengi ya maji, na ndio maana imechaguliwa Mpanga Kipengere isherekewe hiyo siku yenyewe ya maporomoko duniani.
Aha. Aha.
Yes.
Kuna jambo umesema hapo, usiku wa kusini. Tafsiri yake ni kwamba siku hiyo kama watu watapati hivi kuanzia asubuhi mpaka usiku, au ikoje hapo? Hiyo usiku inahusishwa vipi sasa na hiyo siku ya waterfall?
Kwa kweli siku hiyo, ndugu mtangazaji, na faida ya msikilizaji pia wa El Olama FM, ni kwamba siku hiyo hakutakuwa na kulala. Kwa sababu
So wale timpopo wale kama nawaona hivi.
Naona kuna watu mmewaamsha huko, hatari.
Balaa tupu, balaa.
hatari.
Ndio, Ndio.
Lete vitu bana. Wanasema mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto.
Nasubiri ba. Ukiwa moto wa moto ile bana, ndio unashuka vizuri kabisa.
Kwa hiyo siku hiyo bana watu watakesha.
Siku hiyo watu watakesha, lakini kwa nini nasema watakesha? Tukio linafanyika kusini mwa Tanzania.
Okay.
Najua jamii au Tanzania nzima macho yao yatakuwa yapo kusini mwa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Kutokana na nini? Ni kwamba vitu ambavyo vitakuwepo hiyo siku vitafanya watu wasilale. Kwa sababu vitakuwepo vitu vizuri kama michezo mbalimbali. Tuna michezo ya kutosha siku hiyo usiku wa kusini.
Aha.
Yes.
Gusia tu kidogo hapo baadhi ya hivyo vitu ambavyo vitakuwepo au ni hili jambo tuliweke chini ya kapeti hili?
Hapana, hapana, inabidi tumwambie msikilizaji wa El Olama kwamba siku hiyo ya usiku wa kusini tutakuwa na michezo mingi sana.
Okay.
Kama utaniruhusu naweza nikakutajia baadhi ya michezo
Ndio.
Twende.
kabisa.
Okay.
Michezo gani hiyo?
Ya, tuna michezo kama mchezo mmoja unaoitwa mchezo wa kuganda.
Mchezo wa kuganda.
Mchezo wa kuganda. Yes.
Balaa.
Unaganda vipi sasa?
Yaani siku hiyo ukifika Mpanga Kipengere utaweza kuona jinsi watu wanavyokula bata ndani ya Mpanga Kipengere.
Ndio.
Tutaganda siku hiyo
Mpaka kuku waone wivu.
Balaa.
mpaka kuku waone wivu, nakwambia. Lakini si hivyo,
Ah, bana we.
Hatari.
mchezo mwingine kuna mchezo wa kulenga shabaha,
Ndio.
Ndio.
lakini kuna mchezo wa mpira wa miguu, kuna mchezo wa kupimana misuli.
Okay.
Ndio.
Yes, kwa hiyo michezo ni mingi, lakini bila kusahau kwamba siku hiyo kutakuwa na vyakula vya asili.
Ah, okay.
Yes, usiku ule, kwa sababu kutakuwa na vyakula vya asili, ngoma za asili, umeona, lakini vinywaji pia vya asili, kwa sababu sisi kusini, sisi tunatangaza kusini kwanza,
Ndio.
Ndio.
kwa sababu tukio lenyewe linafanyikia kusini. Kwa hiyo vitu ambavyo vitafanyika vitakuwa ni vya kusini kusini.
Okay. Okay.
Yes.
Aha, vitakuwa vimebeba sura ya kusini.
Yes, kwa sababu jamii ambayo inatuzunguka kama
Ehe.
Ndio.
Wabena, Wahehe, Wanyakyusa.
Mm.
Okay.
Kwa mtu ambaye atatoka kaskazini, atatoka magharibi mwa Tanzania mashariki, ataweza kuona usiku huo au kusini inakuwaje. Yes.
Bwana, hiyo ya kuganda mi nimo hiyo.
Karibu sana.
Usiniache huko. Hiyo ya kuganda mimi pia nipo kwenye hilo eneo.
Karibu. Karibu.
Asante. Lakini hapo umeelezea, umesema kuna mambo kadhaa. Tulikuwa tumeanza na hilo jambo la kwanza. Kwanza ni usiku wa kusini.
Yes.
Ehe, lakini kuna mambo mengine pia.
Niongeze hapo hapo kwenye usiku wa kusini.
Ndio.
Ehe.
Huu usiku wa kusini bwana, kama alivyoongea aliyetangulia, usiku wa kusini kutakuwa hakuna kulala.
Ndio.
Okay.
Mm.
Pamoja na vionjo vyote hivyo alivyotupa,
Balaa hii itakuwa. Balaa.
Tunatoboa.
kutakuwa na mziki. Achana na sijui mziki mliozoea kucheza vila
Na
Bana.
inaitwa vila nini?
Hapo hapo. Hapo
hapo
Hapo hapo
hapo.
hapo Shikilia hapo hapo.
vila. Sasa pale tutakuwa na mziki ambao
Ndio.
Ndio.
unapigwa pale ndani pamoja na ngoma za asili zitakazokuwepo, lakini kutakuwa na vipindi kwa sababu kuna mtu mwingine atasema, mimi bwana ngoma ya Kibena sijui.
Okay. Okay.
Aha.
Kutakuwa na mziki sasa, mziki wa kizazi kipya, mziki atakayependa mziki, miziki yetu ile ya kizungu, kutakuwa na mziki, yani ni disco fulani hivi ambalo litapigwa pale.
Ya. Ndio.
Kwa hiyo badala ya kucheza mziki huku tulikozoea,
Yani
Okay.
kuna kitu cha kipekee sana kinachofanyika kusini ambayo yani kuwa na yani kulala au sisi tunasema kitalii ku overnight.
yeah.
Okay.
Ku overnight ndani ya hifadhi ni kitu ambacho ni gharama kubwa sana, ni
Ndio.
Okay.
expensive sana. Lakini ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere tuta overnight kwa gharama ya chini sana, au
Okay.
Aha.
tutalala kwa gharama ya chini sana. Na kutakuwa na burudani ya pekee yake, kwa sababu hiki kitu kufanya sehemu tulivu, sehemu ya hifadhi ni kitu kimoja ambacho
Okay. Ehe.
Yes.
hakijawahi kutokea Tanzania.
Mm.
Sio tu kusini Tanzania.
Amazing.
Kwa hivyo tunasema kwamba wale wanaopenda burudani za kila aina, unaweza kuwa bana wewe unapenda ngoma za asili.
Ndio.
Unajua kuna wale wazee wetu wa kudumisha mila, lakini pia kuna vijana wa makamo pia wanapenda sana ule muziki wa kusini, kwa maana kwamba zile ngoma ngoma na nini. Bwana ukifika Mpanga Kipengere mzigo upo.
Itakuwa balaa ile.
Wa kutosha.
Lakini wale vijana pia wenzangu na mimi ambao wanapenda miondoko ya kisasa, tumeambiwa pale bwana itafungwa saundi moja ya hatari.
Sasa bana. Ndio. Bana. Itakuwa ni balaa.
Tunakesha.
Na kitu kizuri ni kwamba ulinzi na usalama pale ni wa kutosha, unajua zile.
Hakika, hakika.
Kwa hiyo katika ili hapa swala zima la ulinzi na usalama, wala wewe usijiulize kwamba tunakeshaje tukiwa ndani ya hifadhi. So mimi naomba ningerudi nyuma kidogo. Itakuwa ni tarehe 16, wamesema ni siku ya waterfalls. Kuna watu ambao haelewi, hebu tueleze nini maana ya waterfalls na kwa nini inafanyika tarehe 16, na kuna vitu gani vya tofauti ambavyo mtu atakutana navyo kwenye waterfalls za Mpanga Kipengere bana?
Waterfall maana yake ni maporomoko ya maji.
Okay.
Hiyo World Waterfall Day ni siku ya maporomoko ya maji duniani.
Ndio.
Na kama nilivyoeleza awali, kwa nini inafanyika ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere ni kutokana na upekee uliopo ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere kwamba hifadhi ndio hifadhi pekee yenye maporomoko mengi ya maji kuliko hifadhi nyingine zilizoko ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia katika Afrika.
Okay.
Okay.
Ila pia upekee uliopo ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere ni kutokana na aina ya maporomoko ya maji tulionayo. Tuna maporomoko ya maji zaidi ya 15.
Okay.
Lakini ndani ya maporomoko hayo ya maji, kila poromoko la maji moja lina tofauti na jingine. Lakini pia upekee zaidi uliopo ni kutokana na namna ambavyo mtalii anaweza kuingia ndani ya maji yanayoshuka kutoka kwenye maporomoko ya maji na kuweza kuyagusa na kuoga, lakini na kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana ndani ya yale maporomoko ya maji.
Ndio.
Tuna maporomoko ya maji ambayo mtu anaweza akaja akaingia akafanya massage, ambacho ni kitu ambacho huwezi ukafanya sehemu nyingine.
Okay.
Hatari hiyo, hatari kwelikweli.
Balaa, balaa,
Unaweza kuwa bana umeenda pale na mama chanja.
Bana, kwa ajili ya hilo jambo.
Ushanielewa bana. Waenda kukandwa kandwa pale.
Jambo la na ni muhimu sana unajua.
Bana hilo zito hilo.
Ndio.
Hilo nimelipenda hilo. Hilo zito. Bana kuna jambo alikuwa anaendelea hapa na alituambia kwamba huu usiku wa kusini alituelezea utakuwa umecontain vitu gani, lakini kuna jambo alikuwa anataka kuendelea kulisema hapo, si ndio bana?
Ndio.
Ehe, ni vitu gani vingine tofauti na huo usiku wa kusini?
Asante. Vitu vingine ni kwamba tutakuwa na uzinduzi au uanzishwaji wa vivutio vipya.
Okay.
Aha.
Yes, siku hiyo ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere tarehe 16.
Ndani ya hifadhi hiyo sasa Mpanga Kipengere hiyo tarehe 16 hiyo. Tarehe 16 Juni, si ndio?
Yes.
Okay.
Yes. Hiyo siku ya Maporomoko Day au siku ya maporomoko duniani ni siku ambayo utaweza kuvumbua au kuanzisha vivutio vipya.
Ndio.
Yaweza kuwa umekuja mara 5, mara 10, lakini hivyo vivutio hujawahi kuviona.
Ndio. Ndio.
Vivutio ambavyo tutakuja kuvianzisha hiyo siku ni kwamba tutakuwa na utalii wa miamba.
Okay.
Aha, utalii wa miamba.
Utalii wa miamba. Eneo la Mpanga Kipengere kwa kweli tumebarikiwa au tuna utajiri mkubwa wa kuwa na miamba ya aina tofauti tofauti katika hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere. Kwa hiyo siku hiyo tutaweza kuanzisha huo utalii wa miamba ambapo ukifika Mpanga Kipengere siku hiyo utaweza kujifunza na kuona uzuri wa hifadhi jinsi ulivyo siku hiyo.
Ndio.
Lakini pia utaweza kujionea jinsi ujue miamba ina upekee wake
Kabisa.
Hakika.
kutokana na rangi jinsi, yani miamba kuna mfano kama mwamba tabaka, mwamba geu, lakini mwamba moto. Hiyo miamba imecontain rangi tofauti tofauti ambayo zimenakshi au zimependezesha huo mwamba. Kwa hiyo siku ukija pale Mpanga Kipengere tarehe 16, kwa utaweza kujifunza na kupiga picha katika kwenye uhalisia wa ule mwamba.
Okay.
Yes. Lakini si hivyo, Tuna mti wa bibi na bwana.
Turudi kidogo kwenye miamba before tujaenda kwenye mti wa bibi na bwana.
Yes.
Vipi miamba ya Mpanga Kipengere ambao tunaenda kuintroduce sasa utalii mwingine, ina utofauti gani na miamba mingine ambayo inapatikana Afrika au na kwenye hifadhi zingine ambazo zinapatikana hapa Tanzania?
Miamba ni ile ile kwa sababu sisi tuna miamba aina tatu.
Okay.
Tuna mwamba tabaka, mwamba geu, lakini na mwamba moto.
Okay. Ndio.
Kwa hata ukienda sehemu yoyote utakuta mwamba tabaka ule ule.
Okay.
Ukienda sehemu nyingine utakuta geu vile vile. Kwa hiyo mwamba ni mwamba ule ule.
Lakini kuna upekee tu fulani kutokana labda maybe na muonekano wa hiyo miamba.
Ila Yes, upekee upo. Mfano kama mwamba tabaka.
Okay.
Jinsi ilivyo, yani jinsi ilivyojiunda kuna upekee wake. Lakini pia ina rangi tofauti tofauti ambazo hizo zinachangizwa na madini aina tofauti tofauti. Kwa kuweza kufika pale utaweza kujifunza aina tofauti tofauti za hayo madini au za hiyo rangi ya huo mwamba.
Aha.
Yes.
Kuna kitu umegusia hapo kuhusiana na madini.
Alianza kwenye masuala ya madini hapo.
Ndio.
Kwa kuna jambo la kujifunza.
Amenishtusha kidogo bana kuhusu madini. Unajua tunazungumzia pesa hapa.
Umeona eh? Ya, kwa hiyo kuna haja ya kwenda kujifunza. Unaweza kuona kwenye huo utalii wa miamba ukapata nafasi ya kuweza kuwa unauliza maswali. Umeona bana eh? Kuna jambo ulikuwa unaendelea kugusia hapa kuhusu kamrudishe. Si ndio bana?
No, before tujafika kwenye kamrudishe, tulitoka kwenye miamba, kuna kitu nataka kugusia tukiachana na kamrudishe, si ndio?
Yes. Yes.
Sema hiyo tutaizungumza baadaye kidogo au?
Aha, okay.
Okay. Yeah. Tuna mti wa bibi na bwana katika hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere.
Okay. Ndio.
Yaweza kuwa umekuja mara, mara nyingi ila huo mti hujawahi kukutana nao.
Okay. Wewe unaitwa mti wenyewe una upekee gani mpaka ukaitwa mti wa bibi na bwana?
Wa bibi na bwana.
Hebu tuelezee kidogo hata kwa picha tu tuweze kupata picha kwamba huo mti umekaaje. Kwa sisi ambao tumefika Mpanga tunauelewa, si ndio? Kwa yule ambaye hajawahi kufika Mpanga sasa unamuelezea leo na anatamani siku hiyo awepo kwenye siku ya waterfalls duniani.
Yes. Ya waterfall. Huu mti ni kwamba ni miti au ni jamii mbili tofauti.
Okay.
Yes, ni jamii ya Mkola pamoja na Mninga. Make hizi ni jamii mbili tofauti.
Okay.
Yaani chukulia mfano kama jamii ya Kihehe na ya Kibena.
Okay.
Hizo ni jamii mbili pia tofauti. Sasa chukulia labda bwana ni Mhehe lakini bibi ni Mbena. Jinsi ule mti ulivyokumbatiana tuna utaimu kama zile jamii mbili tofauti.
Ah, okay.
Sasa tuje kwenye matumizi yake ya huo mti.
Ndio.
Sisi Mpanga Kipengere tuna maajabu yetu au maajabu pale Mpanga Kipengere.
Okay.
Huo mti ni kwamba una kwa wale bibi bwana au wenye ndoa, sawa, wapenzi wa chumba.
Ndio.
Ukifika Mpanga Kipengere, ukiukumbatia ule mti utaweza kutengeneza au kuimarisha ule upendo wenu katika familia yenu.
Yaani hebu rudia tena maelezo. Unajua ni maelezo fulani yana utakatifu ndani yake hivi, yana upekee ndani yake kama Mpanga Kipengere ilivyokuwa hifadhi ya kipekee.
Ukifika Mpanga Kipengere siku hiyo tarehe 16, wewe kama wewe mwenye ndoa, mchumba, mpenzi, wewe njoo na mwenza wako.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Yaweza kuwa labda mahusiano yako yanaenda tofauti tofauti kidogo.
Yanaenda mlama, si ndio?
Yes, yes. Achana kamrudisha.
Achana na tutakuja huko sasa.
Yes.
Tutakuja huko.
Huu ni mti wa bibi na bwana.
Okay.
Yaani jinsi ilivyokumbatiana ndo upendo wenyewe. Kwa hiyo kwa wewe ukifika pale, wewe na mpenzi wako au na mke wako na mume wako, tutawaelekeza jinsi ya kukumbatiana pale kwenye huo mti.
Kuna maajabu. Anapopendaga hunja sasa hapo.
Kwa hiyo kuna maneno utawaambia ukifika pale.
Ndio.
Mkikumbatiana baada ya siku kadhaa mambo yatakuwa vizuri. Na sio kwamba tunaongea tu, kuna shuhuda zipo.
Okay.
Tumepigiwa simu bana, mambo yalikuwa hayaendi vizuri, sasa hivi mambo yako poa.
Ndio.
Hivyo. Kwa huo mti wa bibi na bwana, siku ukija utaukuta.
Okay. Kuna unataka ongeza madamu hapo, si ndio? Kuhusiana na huo mti? Maajabu yake.
Maajabu ni kama alivyoeleza, sina la kuongeza sana.
Okay.
Lakini ni cha msingi ni kwamba tunawakaribisha watu waje waone kivutio tulichonacho cha mti wa bibi na bwana.
Okay.
Maelekezo ya nini cha kufanya kwenye ule mti watakuwa wanasikiliza kutoka kwa guides namna wanavyowaelekeza, kwa sababu sio unafanya unavyojua wewe.
Okay.
Hapana, unafanya unavyopata maelekezo kutoka kwa wataalamu.
Okay.
Kwa swali lolote unataka kuuliza hapa, tuko na ndugu zetu familia kutoka Mpanga Kipengere ambao leo wamekuja kutambulisha jambo lao kuhusiana na siku ya Waterfalls duniani. Itakuwa ni siku ya tarehe 16 mwezi Juni, yani mwezi ujao, siku ya tarehe 16. So itakuwa ni siku ya Waterfalls duniani. So kama una jambo lolote lile unataka kuuliza kuhusiana na zile story ambazo sisi tunapiga hapa kuhusiana na Waterfalls, unaweza ukasema na sisi kupitia 0749601260. Tuma message yako, uliza swali lolote lile kuhusiana na kile ambacho wewe unataka kuuliza. Na before tujaenda mbele zaidi, kuna utofauti gani sasa kati ya ule mmea wa Kamrudishe na ule mti wa bibi na bwana ambao tumetoka kusikiliza sifa zake hapa? Kwa sababu wengi wanaujua sana huu Kamrudishe, na naamini siku ya Valentine Day tulishuhudia watu wanagusa ile mmea na wanarudisha wapenzi wao na nini na vitu kama hivyo.
Asante.
Na watu tunaona matokeo wanazungumza bana ambao washafika Mpanga Kipengere, si ndio?
Ndio.
Sasa tutaka kujua sasa maajabu, utofauti wa mmea wa bibi na bwana na mmea wa Kamrudishe, kwa sababu yote inapatikana Mpanga Kipengere pekee, si ndio?
Ndio.
Ehe.
Asante. Tofauti ya mti wa bibi na bwana na Kamrudishe ni kwamba inarudisha mpenzi ambaye umehitilafiana naye.
Okay.
Yes, lakini mti wa bibi na bwana unaimarisha. Yaani wenyewe haurudishi, ila unaimarisha mapenzi ambayo mko nayo, ila unazidi kuimarisha.
Okay.
Yes.
Ah, okay.
Hii hapa inarudisha mwenzi wako ambaye mlivurugana, lakini hapa
Lakini kuna nyingine, unajua kuna zile chokochoko za ndani ya nyumba. Najua huwezi kunielewa kijana wangu.
yes. Yes.
Kama umesoma Cuba ndio unaweza kunielewa.
Na kwa ngumu.
Unajua mnapoishi kwenye nyumba kuna maseke yanatokea.
Na wale wenye dini. Yanaweza kaitokea pale.
Kuna muda mnanuniana bila sababu.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukatumia fursa hii bana. Siku ukamchukua mama mtu pale kwamba bana mama mtu twende bana. Umenielewa bana eh?
Ndio.
Mkasogea kwenye ule mti mkakutana na tour guide pale, akawa anawaeleza bana, hebu fanyeni hiki fanyeni hiki. Mkirudi unaambiwa mambo ni barabara.
Haswa. Mambo ni buruburu.
Ya, kuna jambo mliligusia, jambo muhimu kweli bana. Mlitueleza kwamba kutakuwa na vyakula vya asili eh?
Yes.
Si ndio eh?
Ndio.
Ndio.
Hebu tupate ufafanuzi kidogo hapo. Yaani unaposema vyakula vya asili, kutakuwa na vyakula vya aina gani kwenye hilo eneo?
Tunaposema vyakula vya asili, kwa sababu hivi vyakula vya asili tunavifanya kwenye ule usiku wa kusini. Sasa tunataka kuleta yale maadhi ya kusini zaidi.
Aha.
Kwa hiyo kutakuwa na vyakula vya yale makabila ya kusini.
Naam, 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 naam.
Okay.
Bane, hatari hiyo.
Kuna watu labda wamezaliwa tu mjini lakini hawajui vile vyakula vya asili ambavyo viliwakuza babu zetu, viliwakuza bibi zetu.
Ndio. Hakika.
Vinywaji walivyokuwa wakivitumia babu zetu na bibi zetu kipindi hicho ambacho labda saa hizi kuvipata ni kazi.
Ni ngumu.
Lakini sisi kwa kutokana na upekee wa siku yenyewe na kutokana na upekee wa hifadhi ya Mpanga Kipengere, hivi vyakula ni sehemu ya utalii.
Ndio.
Kwa hiyo na lile sisi ni eneo la utalii, ni eneo la kitalii.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwa kuheshimu mila na desturi za kusini, tutafanya hili jambo kuweka vile vyakula kwa ajili ya kuenzi utamaduni wa kusini zaidi.
Ndio.
Hiyo nzuri hiyo.
Okay.
Hiyo imeenda hiyo.
Sasa kwenye vyakula vya kusini hapo naamini tutawapata watu wengi sana.
Hii imeenda.
Mimi nakutanaga na watu
Ngoja, kuna mboga fulani hivi ya Kibena inaitwa mboga rombo. Unaijua wewe?
Ndio kwanza nakusikia.
Twende kule, twende Mpanga Kipengere.
Ndio tarehe 16.
Yes.
Hatari bana. Huo mzigo.
Ila pia kwa kujumlisha hapo hapo tunajua kwamba tunaenzi utamaduni wa kusini, lakini pia tutakuwa na kionjo cha tofauti kwenye huo usiku wa kusini ambako kutakuwa na nyama pori choma hapo kwenye huo usiku wa kusini.
Ndio. Okay. Kionjo gani hicho? Sasa hapo umegusa patamu hapo.
Hatari.
Kwa sababu unaambiwa kwanza kilaji kinaenda na nyama choma, si ndio?
Yes.
Yani unapokula kilaji, si ndio? Inaenda na choma ile inakuwa nzuri sana.
Lakini kubwa zaidi
Kwenye nyama poli hapo bana. Hebu tufafanulie zaidi, unajua zile. Yaani nyama choma, nyama poli itapatikana vipi yani? Mtu anaweza kaanza kupiga simu kwamba aweke oda nyama poli au nyama poli tu itakuwepo pale, yani kama tuko buchani vile, kata pande lote ili mimi nalitaka, au itakuwaje kuwaje yani?
Asante. Kimsingi kwenye package ambazo tumekuja nazo leo El Olama kutoka hifadhi ya Mpanga Kipengere, tuna kitu kwanza tunakiita, kwa sababu hiyo ni package special, inaitwa Nyamapori Festival.
Ndio. Okay.
Yes, Nyamapori Festival.
Nyamapori Festival.
Kutakuwa kuna balaa huko.
Yes.
Ni hatari.
Sasa kwenye ile Nyamapori Festival Utapata nyama pori, nyama ya wanyama tofauti tofauti, wakiwepo wanyama jamii ya swala na mnyama kama nyati.
Aha.
Okay.
Okay.
Sasa kwenye ile nyama pori festival tutapata fursa ya kupata nyama choma ya porini.
Ndio, ndio.
Ndio.
Okay.
Japokuwa kutakuwa na nyama nyingine kama mtu atasema kwamba mimi sili nyama pori,
OG.
Okay.
hapana. Lakini tutakuwa na special package ambayo itakuwa ina nyama pori, ambayo sasa zoezi letu lote hilo kwenye hiyo nyama pori tunaiita Nyama Pori Festival.
Okay.
Ehe.
Kwenye ile nyama pori utapata nyama pori ya kuchoma,
Okay.
Ndio.
lakini pia kama utapenda mishkaki itakuwepo.
Naam, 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 naam.
Lakini kama utapenda wewe mwenyewe kwamba mimi bwana familia yangu haijawahi kupata nyama pori,
Nyama poli.
Ndio.
siku hiyo utapata fursa ya kupata nyama pori kununua.
Okay.
Haitakuwa bure,
Aha,
Okay.
itakuwa inauzwa.
ehe.
Kwa hiyo utanunua pale nyama pori kwa ajili ya kupeleka nyumbani kwa familia.
Ah, okay. Okay.
Hiyo nzuri hiyo.
Nzuri.
Hii nyama pori hatuuzi sisi kama hifadhi, hapana, kwa sababu utalii ni biashara.
Okay. Ndio.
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 Na kama tunakumbuka kwenye swala zima zoezi la mama alifanya Royal Tour.
Ndio.
Lakini Royal Tour ile ilikuwa kufanya serikali ifaidike, lakini na wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi au wananchi walioko ndani ya nchi yetu wafaidike pia kutokana na masuala ya utalii.
Ndio.
Okay.
Sasa nyamapori ile inapatikana, lakini tuna mdau ambaye yeye anajishughulisha na biashara ya nyamapori. Kwa
Okay.
Aha.
sababu hifadhi zinatoa vibali,
Ndio.
Ndio.
serikali inatoa vibali kwa wadau ambao wanapenda kufanya biashara ya vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na masuala ya utalii.
Okay.
Kwa hiyo kwenye nyamapori pia serikali imetoa vibali kwa baadhi ya watu wana mabucha, then wanauza nyama pori. Sasa sisi tumemtafuta huyu mdau ili aje ile siku ya maporomoko ya maji duniani, ili pia Watanzania watakao kuja kusherehekea na sisi kwenye ile siku ya maporomoko ya maji duniani wapate hii fursa na wao ya kuonja nyama pori, kwa sababu sio kitu kinapatikana kila mahali,
Ndio,
Ndio.
hapana.
hakika.
Lakini sisi kwa upekee wa hii siku na upekee wa hifadhi tumeona ni muhimu tukaweka pia hii, kwa sababu huenda mwananchi hana sehemu nyingine tena ya kusema kwamba anaipata au anaonja.
Ataipata hiyo, ehe.
Kwa hiyo kwa siku husika hifadhi ya Mpanga Kipengere na shirika kwa ujumla la TAWA limefanya utaratibu ambao nyamapori itakuweko pale na itauzwa kwa bei rafiki kabisa.
Ndio.
Hakika, hakika.
Da, hii itakuwa balaa hii. Kwa sababu kuna watu mimi wanakutana nao katika story wanatamani sana kula mnyama wa pori yule, lakini namna ambavyo unaweza ukakutana naye ni wapi ni vipi, wengi wanatafutana kwenye vificho vificho chochoroni huko na nini, afu zile inakuwa sio, yani anaambiwa kwamba huyu ni swala afu sio swala yule, kumbe ni huu, si unajua zile.
Hiyo nimeipenda hiyo. Ah, we. Bwana, mimi Buffalo huwa namsikia tu.
Ehe.
Natamani kuja kumwonja nyama yake.
Ndio.
Karibu Mpanga Kipengere.
Asante. Sasa nadhani time yetu inatukimbiza pia.
Alright.
Labda wananzengo wengi naona pia wameendelea kutuandikia jumbe zao hapa.
Ndio.
Yaani tafsiri yake ni kwamba wana shauku kubwa siku hiyo kufika Mpanga Kipengere. Hebu tuelezeni utaratibu mmeweka vipi wa watu kujoin pamoja na kufika Mpanga Kipengere?
Asante sana. Utaratibu wa namna ya kufika hifadhi ya Mpanga Kipengere. Hifadhi ya Mpanga Kipengere kwa kushirikiana na El Olama FM
Ndio.
Na
inaweka utaratibu kwa wananchi ambao watapenda kutembelea hifadhi.
Okay. Okay.
El Olama ni wadau wakubwa sana wa hifadhi ya Mpanga Kipengere.
hakika,
Kwa hiyo na
Ndio.
hakika.
wao watakuwa wameweka utaratibu kama tulivyofanya kwenye Valentine's Day,
Makopa kopa.
Ndio.
makopa kopa.
Yaani jibu jepesi ni kwamba tutazidi kutoa utaratibu kadri siku zinavyozidi kwenda.
Ehe.
Kwa leo ni kama
Uzinduzi.
uzinduzi tu, si ndio?
Uzinduzi. Aha.
Ndio.
Tutazidi kutoa utaratibu namna ambavyo mambo yatazidi kuwa yanaenda.
Ndio.
Okay, labda kuna vitu gani vingine vya tofauti ambavyo hifadhi mmeviandaa sasa, tukiachana hivyo ambavyo mmevitaja, vingine tuwape more time kwamba siku ya waterfalls vitahusika zaidi kwa sababu lengo ni waterfalls, ndio?
Ndio.
Sasa kuna vitu gani vingine vya ziada ambavyo Mtanzania, mtu wa Njombe, Mbeya, Iringa na sehemu zingine zote duniani ambako tunasikika, by the way tunasikika kupitia Zeno na tunasikika kupitia Radio Box, so tunasikilizwa pia na nchi zingine za jirani sasa hivi. Hebu tungependa kujua sasa, kushare vile vitu vingine ambavyo vitapatikana siku ya waterfalls hiyo tarehe 16 bana.
Kwenye package yetu bado tuna special site ambayo itapatikana siku ya maporomoko ya maji duniani, ambacho hii special site haipatikani siku za kawaida kawaida.
Okay. Ndio. Ndio.
Hii special site itapatikana siku ya maporomoko ya maji duniani, ambako tutakuwa tumeandaa maeneo maalum ambayo wageni wetu watakuwa na fursa ya Kuishi kiasili ile siku, kuangalia mandhari ya asili ya ndani ya hifadhi, lakini wakiwa kwenye maeneo ambayo kidogo tunayaita special site kwa sababu ni eneo maalum ambalo linakuwa limetengwa kwa ajili ya ile siku.
Okay. Okay.
Na kwenye hizo special site mtalii atapata mkeka ambao tutamwekea mkeka pamoja na mito, atakaa kiasili zaidi.
Okay.
Zile site zitakuwa zimeweka kitaalam, tuseme zimewekwa
Ndio. Itakuwa kama ile ya Valentine ile au vipi ile?
kidogo tofauti na ile ya Valentine.
Kidogo tofauti, ila kama ile ya Valentine ile.
Sisi tunakuja na vitu tofauti tofauti kila wakati.
Sema ile ya Valentine nilielewa ile. So kama hii najua itakuwa kubwa zaidi.
Hii itakuwa kubwa
Sana.
Sababu utakuwa una site fulani zile, yani mtu unaweza balaa.
zaidi. Ukapumzika.
Lilikuwa balaa lile.
Hatari.
Yusto utakuwa unajua lile balaa lile. Hatari. Kwa hiyo
Umeogelea kwenye maji, umefanya masaji, umefanya michezo yote ile ya kule kwenye maji pamoja na michezo ambayo alisema mwenzangu hapa, umecheza mpira, umefanya nini, sasa umepumzika.
Okay.
Una kinywaji chako wakati unaendelea kuangalia ngoma za kusini.
Baadaye jioni.
Watoto wa mjini wanasema wakati huo unachana nywele kwa mfupa wa samaki. Unaona maji yanatiririka kule bana.
Naona kuna ndevu. Alafu umeambiwa na afisa hapa kwamba una kinywaji chako, si unajua zile?
Raha kweli kweli.
Jioni. Balaa. Hii sio ya kukosa unajua eh? Itakuwa nzuri sana.
Hakika.
Hii sio ya kukosa bana. Na unaambiwa kwamba watu wengi duniani ni pamoja na Tanzania pia sasa hivi watu wengi wanapenda sana masuala ya waterfalls. Yani hakuna kitu watu wanapenda kwenda kwenye hifadhi kama kucheki masuala ya waterfalls, kwa sababu ile kwanza inakusaidia kuweza kurefresh your mind.
Yes.
Yani kama akili yako haiko sawa, basi ile inakuweka sawa kutokana na yale maporomoko yalivyokaa. Hivi maporomoko ya Mpanga kwa Afrika ni ya ngapi kwa urefu? Ni Afrika ni nini? Ni Afrika Mashariki au ni Afrika kwa ujumla au ni dunia nzima? Ni ya ngapi kwa urefu bana?
Hapa hatusemei urefu, tunasemea wingi.
Wingi, of course, not urefu, wingi.
Wingi, yes.
Ni ya ngapi?
Yes, wingi. Wingi ni ya kwanza.
Ni ya kwanza, si ndio?
Ya kwanza hiyo.
Ndio, ndio.
Sasa ndo pale ambapo nilikuwa nataka kujaribu msikilizaji ule uweze kujua kwamba Mpanga Kipengere ni sehemu sahihi ya wewe kwenda kurefresh your mind. So inabidi usave your date, yani save tarehe yako. Tumeanza mapema kabisa hii kampeni kwa sababu tunataka ujiandae kwa ajili ya hii issue bana. So itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 6 na ni mwaka huu huu 2024 bana.
Kwa hiyo
So tujifunze kuweza kutembelea vitu vyetu vya ndani, utalii wa ndani, kuweza kujua kwamba ni dunia inaendaje.
ya kabisa
Yaani hii inakusaidia pia kuweza kujua dunia inaendaje. Unajua unaweza kuwa uko Njombe hapa afu unasimuliwa vitu vya Mpanga Kipengere. Hii ni aibu kidogo unajua eh?
inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo tulikuwa tunatamani, naamini pia hata wananzengo wana shauku kubwa ya kuanza kujipanga mapema ili wawe sawa, tunapita nazo ili wawe na nguvu ya kutosha.
Inakuwa Vipi messages zinasemaje huko hata mbili bana?
Kwa hiyo kama kuna utaratibu ambao mtauarrange mapema, nadhani hiyo itakuwa bora zaidi. Watu wakafahamu bana, hivi siku tutakapoenda Mpanga Kipengere tunatakiwa tuandae mzigo kiasi gani. Nadhani hilo litakuwa jema zaidi eh? Ndugu zetu wengi wameandika na huyu anasema kwamba hii sio ya kukosa kabisa, tusubiri viingilio. Anasubiri kujua kiingilio shingapi.
Okay.
Stanley kutoka Njombe, Njombe Town pale. Asante ndugu yetu. Ama kweli ngoja nijipige pige ili siku hiyo bwana nami nitokee. Huyu ni mjukuu wa Kihombo Saje Kazimoto, mji Kasoro Lami ndiko ambako anapatikana. Nimekuona pia huyu anasema Mpanga Kipengere kuko vizuri sana na kuna watu wakienda huko wanafaidika na mambo mengi.
Ndio.
Ezekia Gala kutokea Ilembula. Lakini huyu anasema je, mti wa bibi na bwana unaweza kurudisha mapenzi ya bibi na bwana kama wanachitiana? Guje mdau kutoka Kipagamo. Huyu bwana anataka kuanzisha mjadala mpya hapa. Ngoja tukuachie hivi hivyo kama ulivyo.
Na vile
Lakini huyu anasema Mpanga Kipengere ipo kata gani? Cloud Mbilinyi pande za Igawa Mbarali. Nadhani ni swali la msingi sana.
Asante. Mpanga Kipengere iko kata ya Mfumbi, wilaya ya Makete.
Aha, Mfumbi hapo. Aha, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo inapakana Makete na Mbeya.
Makete, hifadhi ya Mpanga Kipengere iko katika, ina fall katika mikoa miwili.
Aha.
Mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya.
Okay.
Mkoa wa Njombe inapatikana katika wilaya ya Makete na Wanging'ombe.
Ndio.
Aha.
Lakini kwa mkoa wa Mbeya iko wilaya ya Mbarali.
Okay.
Huyu pia anasema anataka auze kidebe ili aje na yeye Mpanga Ihanja TZ anapatikana.
Anaruhusiwa.
Naomba niupitie ujumbe wa mwisho kwa hivi sasa kutokana na muda sikutokuwa rafiki.
Karibu.
Kala Boy Kalanusi Lusambo, mtoto wa mama Shtuka, Ikangawanyu anasema naye pia atakuwepo. Shukran sana.
Okay, ebana, ukitazama katika upande wa kati dakika 4 pekee zimesalia kuweza kufika pale saa 12 kamili za jioni, na itakuwa ni wasaa mzuri kabisa wa Dira Duala. Namuona Binas Lugono yuko hapa kwa ajili tayari kabisa kwa ajili ya Dira Duala bana. Tulianza pale saa 10 mpaka sasa hivi tumepiga story na ndugu zetu familia kabisa hawa kutoka pale Mpanga Kipengere bana, na ishi kubwa ilikuwa ni siku ya waterfalls duniani tarehe 16, si ndio? Lugono naye anasema atakuwepo, miguu mikono yote miwili tayari kabisa.
Na naomba nikukumbushe Kibona, sio ilikuwa hii issue bado ipo mbele.
Ndio.
Kwa hivyo tunachokisemea hapa ni kwamba wananzengo wao wanatakiwa wakae mkao wa kula.
Sawa, ndio.
Leo tumepewa utangulizi, lakini kuhusu unawezaje kufika, unatakiwa uwe na gharama kiasi gani kwa huo usiku. Nadhani haya yote wewe endelea kusikiliza 101.3, tutaendelea kukupa updates.
Kwa kikubwa tuseme hawa wanafamilia utawasikia sana, watazungumza mengi sana mpaka siku ya tarehe 16. Yani ilikuwa ni kama utangulizi fulani hivi, ila yako mengi makubwa ambayo wao watakuja hapa kwa ajili ya kutujuza. Bana, shukrani sana. Salamu zangu ziende pale kwa Afande Olais, ziende pale kwa Nsajigwa pale na wengine wote bana, ndugu zetu wale.